Njia yenye alama ya damu, hivyo yaashiria njia hii ni ngumu.
Waliopita njia hii waliimwaga damu, hivyo nasi lazima tukitwee kikombe. Waliopita njia hii waliimwaga damu, hivyo nasi lazima tukitwee kikombe. Mitume wengi waliuawa sana, wengine kuteswa kwa mateso makali, lakini waliilinda imani yao. Hakika mwendo waliumaliza, lakini waliilinda imani yao. Hakika mwendo waliumaliza.
Nasi katika damu yetu upapa utawaua waendao kinyume na hiyo sera yake.
Ibada ya Jumapili, ndoa za jinsia moja pamoja na haki sawa, hizo ni sera zake. Ibada ya Jumapili, ndoa za jinsia moja pamoja na haki sawa, hizo ni sera zake.
Nasi katika damu yetu upapa utawaua waendao kinyume na hizo sera zake.
Ibada ya Jumapili, ndoa za jinsia moja pamoja na haki sawa, hizo ni sera zake. Ibada ya Jumapili, ndoa za jinsia moja pamoja na haki sawa, hizo ni sera zake. Mitume wengi waliuawa sana, wengine kuteswa kwa mateso makali, lakini waliilinda imani yao. Hakika mwendo waliumaliza, lakini waliilinda imani yao. Hakika mwendo waliumaliza, lakini waliilinda imani yao. Hakika mwendo waliumaliza.
Tunaona kwamba pete ni miungu migeni ambao watu wanazivaa mikononi, wanazivaa masikioni, tena wengine wanavaa puani na hata kwenye ulimi watu wanavivaa, na vinginevyo vingi vinavyovaliwa mikononi, kuwepo bangili, nywaya za umeme zinazovaliwa mikononi, ndio hizo hizo.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Na wakati wote Bwana ni mwema kanisa, na wakati wote
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mi binafsi ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenifikisha mahali hapa salama na nimesimama mbele yenu nikiwa salama. Lakini pia nitapenda kujitambulisha kwa majina yangu, ninaitwa Daudi Cosmas Zakaria. Daudi Cosmas Zakaria. Nimetokea Cheta kama jinsi tangulizi alivyotambulisha. Kichwa cha somo utaandika usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kichwa cha somo, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hicho ndicho kichwa cha somo letu ambalo tutakwenda kuliangalia muda huu na masaa haya ya asubuhi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini Mungu aliwaambia wanadamu usiwe na miungu mingine ila mimi? Kwa sababu Mungu alipoumba dunia, akaumba ulimwengu wote, akaumba vitu vyote, akamuumba mwanadamu siku ya sita. Baada ya kumuumba mwanadamu, akamweka kwenye ile bustani ya Edeni ili aweze kuilima ile bustani na kuimiliki. Na pia baada ya kumweka pale mwanadamu, akatoa amri yake kwamba yeye Mungu ndiye ambaye inabidi aabudiwe na kusujudiwa. Lakini tunatoka hapo tunakuja kipindi cha wana wa Israeli walipokuwa wakiteseka kule Misri. Mungu akawatoa kule Misri. Baada ya kuwatoa kule Misri, walipokuwa wakiendelea kutembea njiani katika safari yao, walikuwa na miungu mbalimbali ambayo walikuwa wameivaa masikioni, miguuni na hata mikononi, wengine wamejifunga viunoni. Lakini Mungu akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 20,
Kutoka sura 20,
ndiyo, mstari wa kwanza.
Tuanze na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema kanisa, na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tunaona Mungu alipowatoa wana wa Israeli Misri, walipokuwa wakiendelea kutembea katika safari yao, Musa akapanda kwenye ule mlima Sinai, aliitwa na Mungu, akachukua mbao mbili za mawe zilizoandikwa amri za Mungu, akashuka nazo ili kuzitangaza zile sheria za Mungu ambazo Mungu alikuwa ameziandika kwenye yale mawe mawili. Kwa hiyo Mungu, sheria ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Israeli walikuwa na miungu mingi ambayo walikuwa nayo, lakini Mungu akaona kwa sababu watu hawa wanavipenda hivi vitu walivyovaa, watu hawa wanaviabudu hivi vitu walivyojiwekea, walivyojitengenezea, Mungu akasema inabidi niweke sheria. Akasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndiyo sheria ya Mungu ya kwanza kuitangaza kwa wana wa Israeli kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi. Na watakatifu wote duniani, wote ambao wameamua kusafiri na kumfuata Mungu, lazima waachane na hiyo miungu mingine ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kuna vitu viwili hapa. Kwa nini Mungu anamkataza mwanadamu kuabudu miungu mingine? Kama unaandika, andika. Kwa nini Mungu anatukataza sisi wanadamu kuabudu miungu mingine? Kwa sababu gani anamkataza mwanadamu kuabudu miungu mingine? Lakini kitu cha pili, hiyo miungu mingine ni nini? Hiyo miungu mingine ni ipi ambayo Mungu anaikataza sisi tusiiabudu? Kwa hiyo tuzame katika maandiko matakatifu, tuanze kuangalia jinsi gani Mungu anavyoendelea kueleza. Kitabu cha Isaya, Isaya 37. Kwa nini Mungu anamkataza mwanadamu kuabudu miungu mingine? Isaya 37 mstari, angalia mstari wa 16.
Isaya 37, twende pamoja.
Ndiyo.
Mstari ule wa 16.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi,
Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi.
wewe, naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwanza maandiko yanatuambia, e Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi. Mungu wetu ni Mungu wa majeshi na ni Mungu wa Israeli, tena ameketi juu ya makerubi. Anasema naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia, Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Mungu wetu ndiye Mungu wa falme zote za dunia na ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaangalia kwa nini Mungu anakataza kuabudu, kwa nini Mungu anatukataza sisi wanadamu tusiabudu miungu mingine hapa duniani. Tunaona kwamba Mungu wetu ni Mungu wa majeshi, ni Bwana wa majeshi, tena ni Mungu wa Israeli aliyeketi juu ya makerubi, ni Mungu wa falme zote za dunia, tena ndiye aliyeziumba mbingu na nini? Mbingu na nchi. Kitabu cha Isaya 45.
Isaya 45.
Ndiyo. Isaya 45:18.
Isaya 45 mstari ule wa 18, neno la Mungu linasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara,
Ndiyo. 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 Ndiyo.
hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu.
Ndiyo.
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine.
Amina. Bwana ni mwema na wakati wote. Maandiko yanatuambia, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, hakuumba ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Yaani Mungu mwenyewe anajijua kwamba yeye ndiye Bwana wala hapana mwingine. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana, kwa sababu aliziumba mbingu na nchi, aliumba hii dunia, akaamuru maji, akayaita bahari na pakavu akapaita nchi kavu, lakini pia akamuumba mwanadamu akamuweka. Kwa hiyo tunaona kwamba dunia imeumbwa, hakuiumba ukiwa, ila aliumba ili dunia ikaliwe na watu. Kwa hiyo tunaona kwa nini Mungu anakataza wanadamu tusiabudu miungu mingine, kwa sababu Bwana wetu ni Bwana wa majeshi na ni Mungu wa Israeli aliyeketi juu ya makerubi. Tena anasema kwamba aliumba dunia ikaliwe na watu, hakuiumba ukiwa. Ndio maana Mungu anatukataza tusiabudu miungu mingine. Twende kitabu cha Waebrania.
Kitabu kile cha Ibrania,
Waebrania 1:10 hadi 12.
Ibrania 1 mstari wa 10
Ndiyo.
hadi ule wa 12. Tufunue Ibrania wote kule, twende pamoja tufuatane, sura ya kwanza mstari kuanzia 10 hadi wa 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako.
Linasemaje?
Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika, lakini wewe u yeye yule, na miaka yote haitakoma.
Amina. Na miaka yako haitakoma. Bwana ni mwema na wakati wote. Huu ni ukuu wa Mungu na ni sifa za Mungu. Ndio maana anatukataza sisi wanadamu tusiabudu miungu mingine, tusiabudu miungu inayotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, tusiabudu miungu ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Anasema, na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu, wewe unadumu, nazo zote zitachakaa kama nguo. Kwamba vitu vyote ambavyo Mungu amevifanya vitaharibika. Miti yote na vitu vyote ambavyo vipo hapa duniani vitachakaa kama nguo. Nani ambaye hajui nguo ikichakaa inakuwaje? Nani ambaye hajui kwamba nguo huwa inachakaa? Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa hiyo anasema kwamba vitu hivi vyote vitachakaa kama nguo na kama mavazi, jinsi yanavyochakaa. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ataendelea kudumu kuwepo hapa duniani, lakini vitu vyote vitaharibika na kuchakaa. Na sheria za Mungu kwa mujibu wa kitabu kile cha Mathayo, kwa Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari ule wa 17, sheria za Mungu zitadumu milele mpaka milele. Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ataendelea kuwepo.
Mungu ni mwaminifu na atadumu milele mpaka milele, maana alikuwepo na bado yupo na ataendelea kuwepo. Lakini vyote ambavyo vipo hapa duniani kwa sababu ya dhambi vitaharibika na kuchakaa. Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 4:11.
Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 11.
Ndiyo, Ufunuo 14, Ufunuo 4 mstari wa 11. Tuangalie jinsi mtumishi wa Mungu anavyosema.
Ndiyo, twende pamoja. Neno la Mungu linasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ndiyo. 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 Bwana ni mwema. Mungu wetu amestahili kupewa utukufu. Mungu wetu amestahili kupewa sifa, kwa sababu vitu vyote ambavyo tunaviona duniani, bahari na vinginevyo vingi, ikiwepo miti na viumbe wengi, wanyama ambao wapo huko maporini, na sisi wenyewe wanadamu, tunaona kwamba Mungu ameviumba hivyo vitu vyote na ametuumba na sisi. Kwa hiyo Bwana amestahili kupewa sifa na heshima kwa sababu aliumba vitu vyote ambavyo tunaviona hapa duniani, akamuumba na mwanadamu, na alipomuumba mwanadamu alimweka hapa duniani kusudi mwanadamu amwabudu yeye, ila sio aabudu miungu mingine ambayo inakuwa ni chukizo mbele zake au inayotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anatukataza sisi wanadamu tusiabudu miungu mingine kwa sababu yeye ndiye aliyeitia misingi ya nchi. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana.
Mungu anatukataza sisi wanadamu tusiabudu pete na heleni na vinginevyo vingi, kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima Mungu apewe sifa na utukufu. Kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia 10,
Tufungue kitabu kile cha Yeremia sura ya 10,
ndiyo mstari wa 6
tuanze na mstari ule wa 6.
hadi wa 7.
Neno la Mungu linasema, hapana hata mmoja aliye kama wewe, ee Bwana.
Ndiyo, ndiyo,
Wewe ndiwe uliye mkuu, na jina lako ni kuu katika uweza.
ndiyo, ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tunaona maandiko yanatuambia hapana kama wewe e Bwana, maana wewe ni mkuu na jina lako ni kuu. Tena anasema yeye ni mwenye uweza. Kwa hiyo tunaona kwamba maandiko yanasema hapana hata mmoja aliye kama wewe e Bwana, wewe ndiwe uliye mkuu na jina lako ni kuu katika uweza. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tunaona maandiko matakatifu yanatuambia kwanza jina la Mungu. Hili jina la Mungu tunalolitaja, tunavyosema Mungu, yaani kumbe jina la Mungu kwanza ni kuu, lakini na uweza wake ni mkuu, na mkono wake ni nini? Ni mkuu. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa hiyo Mungu jina lake ni kuu, na mkono wake uliumba vitu vyote ni mkuu, na uwezo wake ni mkuu. Mstari wa 7.
Mstari ule wa 7, ni nani asiyekucha wewe, ee mfalme wa mataifa?
Ndiyo. Ndiyo.
Maana hii ni sifa yako wewe, kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa, na katika hali yao ya enzi yao yote pia, hapana hata mmoja kama wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Bwana anasema kwamba tunaona kwamba nabii Yeremia anasema ni nani asiyekucha wewe e Bwana wa mataifa? Maana hii ni sifa yako. Hii ni sifa yako wewe, kwa kuwa miongoni mwa wenye hekima wote wa mataifa na katika hali yao ya enzi yote pia hapana hata mmoja kama wewe. Bwana ni mwema.
Wakati
Tunaona Mungu jinsi uweza wake ulivyokuwa ni mkuu na jinsi nabii alivyokuwa akinena maneno haya kwamba katika watu wote wa mataifa, wakuu wote wa mataifa, wenye viti vya enzi, wenye ambao wanakaa sehemu nzuri, ambao wanajenga nyumba nzuri, tunaona kwamba maandiko yanatuambia katika wote hao hakuna aliye kama Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa una fedha, unaweza ukawa una dhahabu nyingi, unaweza ukajenga magorofa mengi, lakini huwezi ukashindana na Mungu hata siku moja, na hauwezi ukawa kama Mungu. Bwana ni mwema na wakati wote. Maana maandiko yanasema wakuu wote, Marais wote, hakuna aliye kama nani?
Bwana ni mwema.
Hakuna aliye kama Mungu. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Yeremia 32. Yeremia 32 mstari wa 17 hadi wa 19.
Tufungue Yeremia 32 tuanze na 17 tutaenda hadi ile 19.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa,
Ndiyo. Wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa.
Hapana neno lililo gumu usiloliweza. 18.
Ndiyo.
Wewe uwarehemuye watu elfu nyingi, walipaye baba za watu uovu wao vifuani mwa watoto wao baada yao.
Ndiyo.
Mungu aliye mkuu, aliye hodari, Bwana wa majeshi ndilo jina lake,
Ndiyo. Ndiyo.
mkuu wa mashauri, mweza katika kutenda, ambaye macho yake yamefumbuka juu ya njia zote za wanadamu, kumpa kila mtu kwa kadri ya njia zake na kwa kadri ya matunda ya matendo yake.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tunaona Mungu, maandiko anatuambia kwamba macho yake yapo kila sehemu, kila njia, macho ya Mungu yapo yakitazama. Anasema, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi na uweza wako mkuu. Anasema kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako ulionyooshwa, hapana neno lililo gumu usiloliweza. Mungu hakuna jambo ambalo haliwezi hapa duniani. Tunaona kwamba maandiko yanasema uwezo wa Mungu ni mkuu. Kule tumeona kwamba andiko linasema jina la Mungu ni kuu na mkono wake ni mkuu, na hapa tunaona maandiko yanatuambia kwamba uwezo wa Mungu ni mkuu na mkono wake umenyooshwa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kitabu cha Yeremia 25
Yeremia 25, twende pamoja,
mstari wa 6.
twende ule mstari wa 6.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, wala msiwafuate miungu mingine
Ndiyo.
ili kuwatumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote.
Ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema kanisa.
Wakati wote,
Tunaona maandiko matakatifu jinsi yanavyoendelea kutuambia. Kwa hiyo tunaona Mungu anawakataza wanadamu au anatukataza sisi wanadamu wote tuliopo hapa, sisi washiriki wote tuliopo hapa, kwamba tusiabudu miungu mingine kwa sababu yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo kama unaweza ukawa na miungu mingine, inabidi uitoe, ujue kwamba wewe huyo Mungu ambaye umemvaa masikioni au puani na kwenye ulimi au umemweka mkononi au miguuni, huyo Mungu hakukuumba. Yaani kwanza jina la Mungu ni kuu kiasi kwamba unalitaja unataja hiyo heleni, unasema hii ndio Mungu wangu. Hilo ni kosa mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana.
Jina la Mungu ni kuu, alafu unalifananisha na kitu ambacho ni kibovu kilichotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Mungu anatukataza wanadamu tusiabudu miungu mingine kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba akatufinyanga, kwa sababu yeye ndiye aliyetutengeneza na akaumba vitu vyote duniani, akaweka na vyakula tuweze kula, na hata sasa ndiye anayetusimamia katika safari yetu hii. Yaani wewe kutoka huko nyumbani na kufika mahali hapa ni kwa uweza wa Mungu aliye mbinguni. Lakini anatuambia kwamba wala msiwafuate miungu mingine ili kutumikia na kuwasujudia, wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Mungu anasema tusifuate miungu mingine ili kuitumikia, tusimkasirishe Bwana kwa kazi ya mikono yetu. Tuangalie tusije tukamkasirisha Mungu kwa kazi ya mikono yetu, mambo ambayo tunakuwa tukiyafanya, miungu ambayo inaendelea kutengenezwa na sisi tunaanza kuitumikia. Anasema wala msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu, basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote. Kama tusipomkasirisha Mungu, Mungu hawezi akatuzuru Kwa namna yoyote au kwa dhara lolote. Kitabu kile cha Ufunuo au twende Mathayo, Mathayo 4:10. Kwa hiyo Mungu anamkataza mwanadamu kuabudu miungu mingine kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba sisi. Kwa hiyo tunaona kwamba ukisoma kitabu cha Ufunuo 1 anasema kwamba kitabu kile cha Ufunuo 1 ukikisoma anasema yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Bwana ni mwema na wakati wote. Lakini nenda kuangalia hata Yesu mwenyewe alikataa kumwabudu shetani. Yaani Yesu mwenyewe akitoka Mungu anafuata yeye, alikataa kumwabudu shetani. Wakati shetani amemfuata Kristo ili kwenda kumjaribu kwa majaribu makali, alimwambia kwamba ukianguka kunisujudia, yaani ukianguka tu kunisujudia, ukipiga magoti, nitakupa mali zote hizi, vitu vyote nitakupa. Lakini Mungu alimwambiaje? Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10. Neno la Mungu linasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ndio. Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, Umwabudu yeye peke yake. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Tunaona kwamba Yesu mwenyewe alikataa kumwabudu shetani. Anasema kwamba anayepaswa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunaona Mungu alikataa kumwabudu shetani, maana alijua shetani hawezi akamwabudu. Ambaye imempasa kumwabudu ni Mungu wa mbinguni aliyeumba vitu vyote, akatia misingi ya nchi, akaweka mpaka wa bahari na akaweka vinginevyo vingi ndani ya bahari. Kwa hiyo tunaona kwamba maandiko yanatuambia Yesu akamwambia shetani, nenda zako, imenipasa kumwabudu Mungu wa mbinguni tu. Mungu wa mbinguni ndiye ambaye inabidi aabudiwe na wanadamu wote. Kristo mwenyewe alikataa kumwabudu shetani. Alijaribiwa na majaribu makali, alidhihakiwa, alikuwa jangwani, alipauka, alilemewa na dhambi za wanadamu, lakini Mungu Yesu hakukata tamaa. Jaribu la mwisho akaambiwa, nitakupa vyote hivi ukianguka kunisujudia, yaani ukianguka kunipigia magoti nitakupa vitu vyote hivi. Lakini kwa wanadamu wa sasa aambiwe hivyo, anaanguka haraka haraka ili aweze kuzipata hizo mali. Lakini Yesu akakataa, kwa sababu alijua vitu vyote vilivyomo mule ni vya Baba yake, na alijua kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwa mfalme na kutawala vitu vyote. Alikataa kumwabudu shetani, akasema kwamba imenipasa kumwabudu Mungu wangu aliye mbinguni. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kitabu cha Isaya, Isaya 46.
Twende Isaya 46.
Ndiyo, 46 mstari wa 6 hadi wa 8.
Ndio, Isaya 46, tuanze na ule mstari wa 6 twende mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni.
Anza 5.
Tuanze na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, mtanifananisha na nani?
Linasemaje? Mtanifananisha na nani?
Na kunisawazisha naye?
Na kunisawazisha naye?
Na kunilinganisha naye?
Na kunilinganisha naye?
Ili tuwe sawasawa.
Ili tuwe sawasawa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Mungu sasa anauliza, mtanifananisha na nani?
Bwana ni mwema.
Anasema mtanifananisha na nani na kunisawazisha naye na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mtanifananisha na nani? Huwezi ukamfananisha Mungu na pete ulizozivaa mkononi. Huwezi ukamfananisha Mungu na bangili na nyaya za umeme zinazovaliwa mikononi. Bwana ni mwema. Mungu anasema mtanifananisha na nani?
Wakati wote.
Na kunilinganisha naye na kunisawazisha naye. Mungu wetu ni mkuu na anajijua yeye kama yeye, hajui kama kuna Mungu mwingine duniani. Yeye mwenyewe peke yake ndiye anayejijua.
Mstari ule wa 6. Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani.
Watu wamwagao dhahabu kutoka mfukoni
Huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu huanguka, naam huabudu.
Ndio.
Humchukua begani, humchukua, wakamsimamisha mahala pake, akasimama, hataondoka katika mahali pake.
Ndio.
Naam, mmoja atamwita, lakini hawezi kujibu, wala kumwokoa na taabu yake.
Ndio. Bwana ni mwema Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Hivi tumelielewa fungu hili?
Bwana ni mwema.
Tumelielewa? Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Maandiko anasema kwamba watu wa mwagao dhahabu, anasema watu wa mwagao dhahabu kutoka mfukoni na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu, huanguka namu huabudu. Kwamba watu wa mwagao dhahabu wanaajiri mfua dhahabu wakafanya Mungu, nao huanguka na kusujudu mbele za yule dhahabu. Anaweza akatengenezwa ndama au anaweza akatengenezwa mtu au kiumbe yoyote yule. Watu wanaanguka na kusujudia kile kitu ambacho kimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Watu wanaajiliwa, wanapewa fedha nyingi kwa sababu ya kufua dhahabu na kuitengeneza kuwa miungu mingine, na watu wanaanguka mbele ya kile kitu, wanaanza kukisujudu na kukiabudu. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Anasema humchukua begani, humchukua wakamsimamisha mahali pake, akasimama hataondoka katika mahali pake. Naam, mmoja atamwita lakini hawezi kujibu wala kumwokoa na taabu yake. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Anasema kwamba humchukua yule Mungu, yani yule Mungu baada ya kutengenezwa, ile miungu inapotengenezwa wanaichukua wanaibeba begani, yani kwamba haiwezi sasa kutembea. Sasa miungu gani? Mungu gani ambaye hawezi kutembea? Yaani hiyo miungu anaitengeneza wanaiweka begani, wanaichukua, wanaweza kupakia kwenye gari, wanaweza kaweka kwenye pikipiki, wanaenda, mtu anaenda anauweka nyumbani kwake. Akishaweka nyumbani kwake anaanza kuabudu ule Mungu. Ndio maana andiko linasema kwamba mmoja atamuita lakini hawezi kuitika. Anasema humchukua begani, anasema humchukua begani, humchukua wakamsimamisha mahali pake, akasimama, hataondoka katika mahali pake. Naam, mmoja atamwita lakini hawezi kujibu wala kumwokoa na taabu yake. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Wanamchukua begani, wanamuweka, na mmoja akimwita hawezi kuitika, na sehemu aliyosimama hawezi kutembea, hawezi kuondoka mpaka aje tena awekwe begani, ahamishwe sehemu nyingine. Na anasema kwamba utakapomwita hawezi kuitika, na anasema kwamba wala hatakuokoa siku ya taabu yako. Yaani hicho kitu unachokiabudu hakiwezi kikakuokoa siku ya taabu. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Kitabu cha Kutoka 23:13.
Kutoka 23 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako.
Linasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Imeisha.
Na wakati wote.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Mungu anatusihi, Mungu anatuambia yaangalieni hayo yote niliyowaambia. Tuyaangalie haya yote Mungu aliyotuambia, tusiabudu miungu mingine, tuachane na mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, tumwabudu yeye aliyetuumba na tumpe sifa na utukufu, kwa kuwa ni Mungu mkuu na anayestahili sifa na heshima. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 13
Kumbukumbu la Torati sura ya 13. Twende pamoja.
Mstari wa 6.
Tuanze na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mamako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikuambia, twende tukaabudu miungu mingine usioijua wewe wala baba zako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari ule wa 7, katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia.
Ndiyo. Ishia hapo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Mungu anasema kwamba atakapokushawishi ndugu yako, atakapokushawishi dada yako, au mama yako, au mume wako, au mdogo wako, twende tukaabudu miungu mingine, anasema kwamba usiende. Anasema mstari wa 7, katika miungu ya mataifa Katika miungu ya mataifa yaliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata ncha ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikilize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache wala usimfiche. Bwana ni mwema na wakati wote, kwamba mtu huyo atakapokushawishi twende tukaabudu sanamu, twende tukaabudu miungu mingine ambayo ni chukizo mbele za Bwana, anasema kwamba usimkubalie, usikubali kuingia katika hatia, usikubali kumkosea Mungu.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tena anasema usimwache wala usimfiche, yaani jicho lako lisimwonee huruma. Lakini sasa hivi tukienda kuabudu sanamu, tukienda kuabudu miungu mingine, hatufi, tunaishi. Yaani hapo ukatoka sasa hivi ukaenda kuabudu sanamu, unatoka mzima kabisa, tena unatembea vizuri. Endelea kusoma mstari wa 8.
Mstari ule wa 8 nasema, usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimwonee huruma, wala usimwache wala usimfiche.
Ndio.
Muue kweli, mkono wako na uwe wa kwanza juu yake katika kumuua, na baadaye mikono ya watu wote.
Ndio. Ndio.
Mstari ule wa 10, nawe mtupie mawe hata afe, kwa kuwa alitaka kukupotoa na Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndio.
11, na Israeli wote watasikia na kuogopa, wasifanye tena uovu mfano wa huo katikati yao.
Ndio. Bwana ni mwema na wakati wote, kwamba atakapoonekana mtu huyo anakushawishi twende tukaabudu miungu mingine, maandiko yanasema kwamba usimkubalie wala jicho lako lisimwonee huruma.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tena anasema kwamba mchukue apigwe kwa mawe na afe. Lakini sasa hivi tukitenda dhambi hatufi hapa hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni neema ya Yesu Kristo aliposhuka kuja kutuokoa, na ndio maana hatufi. Lakini kipindi kile cha wana wa Israeli, mtu akitenda dhambi anapigwa kwa mawe mpaka anauawa. Ukiokota kuni siku ya Sabato unapigwa kwa mawe mpaka unauawa. Na anasema kwamba ili Israeli wote waweze kuogopa watakapoona huyu mwenzetu amekufa kwa sababu kafanya hivi, na mwingine asiweze kufanya kitendo hicho. Lakini sasa hivi hatufi kwa sababu ni neema ya Yesu Kristo. Unapotenda dhambi inabidi utubu, na sio kwamba utende kwa makusudi. Kwa hiyo sasa hivi ukiokota kuni siku ya Sabato hauwezi ukafa, kwa sababu Yesu alikuja kutuokoa. Utakapokuwa umetenda dhambi, kama kweli umeifikiria na Mungu amekugusa, unaenda kwenye vyumba vyako vya siri, unatubu dhambi zako na kumwomba Mungu akusamehe ili usije ukaingia katika hatia tena. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Hapo tumeona kwamba kwa nini Mungu anatukataza sisi wanadamu tusiabudu miungu mingine, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu na mkono wake ni mkuu na uweza wake ni mkuu na ni Mungu mwenye uweza. Anasema kwamba msifuate miungu mingine na kuiabudu, msinichukize mimi. Mungu anakataa tusimchukize. Mungu ni mwenye neema kubwa sana, kwa sababu sisi wanadamu kwanza ametuumba na tunatenda dhambi, bado anatuonea huruma, bado anatuhitaji, bado anahitaji watumwa wake, bado anawahitaji watu wake. Lakini sisi wanadamu tuwe makini sana tunapokuwa tupo katika kazi zetu, shughuli zetu, tunapokuwa tukitafakari neno la Mungu, tunapokuwa tukiendelea kuongea kwa maneno yetu au kutafakari, tusije tukamkosea Mungu, maana Mungu ni mwenye upendo mwingi sana, na kiini cha Kristo ni upendo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kiini cha Yesu Kristo ni upendo. Kwa hiyo tumeona kwamba Mungu anatukataza sisi wanadamu kuabudu miungu mingine kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Tukirejea Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka wa 27, tunaona kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wa sura yake, akamuumba mwanamume na mwanamke, akaweka kwenye bustani ya Edeni ili waendelee kuilima. Ndio maana Mungu anatukataza sisi tusiabudu miungu mingine. Kwa hiyo katika safari yetu tunaendelea kusafiri, lazima tuachane na miungu ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu, na lazima kila mmoja wetu atambue kwamba kwa nini Mungu amenikataza mimi kuabudu miungu mingine? Kwa nini Mungu amenikataza mimi kuabudu sanamu? Lazima tujue kwamba, na lazima tusome Tuangalie maandiko yanavyosema. Aha, Mungu wetu ni mkuu na uwezo wake ni mkuu na mkono wake ni mkuu. Tunaenda sasa kuangalia hiyo miungu mingine ni nini, au hiyo miungu mingine ni ipi ambayo Mungu anatukataza sisi wanadamu tusiabudu. Hiyo miungu mingine ni ipi? Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Kitabu cha Mwanzo 35. Mwanzo 35,
Twende Mwanzo 35 Mstari ule wa pili.
anza mstari wa pili.
Nitasoma.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Mwanzo 35 mstari wa pili.
Ndiyo.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, Ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema kanisa, na wakati wote.
Wakati Bwana ni mwema.
Wakati Yakobo anahitaji kwenda kumwabudu Mungu, anahitaji kwenda kutoa sadaka, anahitaji kwenda kutoa dhabihu, anasema kwamba ukianza mstari wa kwanza anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli. Wakati Yakobo amepanda kwenda Betheli, wakati hajaondoka yupo nyumbani mwake, aliwakusanya watu wa nyumbani mwake wote, akawaambia ondoweni miungu migeni. Hiyo miungu migeni ni ipi? Tutakwenda kuiangalia. Aliwaambia ondoeni miungu migeni, akasema mjisafishe, akasema mjisafishe mkabadili nguo zenu. Yaani kwamba unapokuwa umevaa nguo zako alafu ukavaa na heleni, ukaja ukavaa na ushanga, ukavaa bangili mkononi na vinginevyo miguuni, kwamba maandiko yanaposema ondoeni miungu migeni, unapokwenda kutoa ile miungu migeni yote, anasema kwamba na zile nguo zako ulizokuwa umezivaa wakati una hiyo miungu migeni zivue, anasema jisafishe ukabadili nguo nyingine. Usiende kumwabudu Mungu na nguo hizo ambazo ulikuwa umevaa pamoja na ile miungu migeni ambayo ulikuwa umevaa. Mstari wa tatu.
Mstari ule wa tatu. Inasema tuondoke, tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ndio. Ndio.
Mstari ule wa nne. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Ndio. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Wakati Yakobo ameambia watu wa nyumbani mwake kwamba ondoeni miungu migeni tupande kwenda Betheli ili kumwabudu Mungu. Nataka nikamtolee Mungu sadaka huko, nataka nikamtengenezee Mungu madhabahu. Anasema yeye aliyenisikia siku ya shida yangu akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Anasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Bwana ni mwema na wakati wote. Yaani kumbe vitu vinavyovaliwa mikononi, kuna miungu inayovaliwa mikononi, kwamba wakampa Yakobo miungu yote migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete walizokuwa wamevaa masikioni mwao.
Bwana ni mwema.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Tunaona kwamba pete ni miungu migeni ambao watu wanazivaa mikononi, wanazivaa masikioni, tena wengine wanavaa puani na hata kwenye ulimi watu wanavivaa. Kwa hiyo tunaona kwamba wakampa Yakobo miungu yote migeni iliyokuwa mikononi mwao na pete walizokuwa wamevaa masikioni mwao na vinginevyo ambavyo walikuwa navyo. Kwa hiyo tunaona kwamba miungu migeni ni pete na vinginevyo vingi vinavyovaliwa mikononi, kuwepo bangili, nywaya za umeme zinazovaliwa mikononi, ndio hizo hizo. Kwa hiyo tunaona kwamba miungu migeni ni chukizo mbele za Mungu. Walipompa Yakobo, alipoficha hapo chini ya mwaloni huko Shekemu, wakafanyaje? Mstari wa 5.
Mstari ule wa 5 inasema, neno la Mungu linasema wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Ndio. Hofu ya Mungu
Mstari ule wa 6.
Ishia hapo. Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Maandiko anasema kwamba wakashika njia na hofu ya Mungu ikawashika wale maadui wao wote waliohitaji kwenda kuwapiga, waliohitaji kwenda kuwadhuru. Hofu ya Mungu ikawashika, wakaanza kuogopa. Kwa hiyo tunaona kumbe hapa tunapata kitu kwamba ukiwa na miungu mingine, kumbe adui anaweza akakukabili. Yaani ukiwa na miungu mingine, umevaa miungu mingine, alafu umebeba na Biblia unaenda kanisani, kwamba unasema hapa mashetani anakimbia, alafu una kitu chao, kumbe hayawezi kukukimbia ila yanaweza kukukabili wewe. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wakati kipindi kile cha wana wa Israeli, wakati kuna watu ambao walitenda dhambi, walipotenda dhambi lile sanduku wakalichukua, lile sanduku la agano ambalo lilikuwa lina amri 10 za Mungu mule ndani, wakaenda nalo vitani. Walipoenda nalo vitani, walijua kwamba ndo Mungu atawasikia kwa sababu wamelileta sanduku. Na majeshi ya Wafilisti waliposikia kishindo na kelele kubwa, wakasema ni nani atakayetuokoa na miungu ya watu hawa? Maana miungu ya watu hawa imewashinda mataifa makubwa. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa hiyo tunaona wana wa Israeli walipokwenda na sanduku vitani, cha ajabu wakapigwa na lile sanduku likachukuliwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajajitakasa nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo kumbe unaweza ukabeba Biblia ukawa unatembea nayo mtaani, unapita ukajiona wewe ni mtu wa Mungu, lakini kumbe mapepo yanaweza akakuja yakakupiga. Bwana ni mwema. Kwa sababu hujajitakasa nafsi yako.
Wakati wote.
Ni kweli Biblia unayo, lakini hujajitakasa. Israeli walipigwa kwa sababu walikuwa hawajajitakasa na sanduku la Mungu likachukuliwa. Kwa hiyo tunaona miungu mingine ni miungu ambayo inayovaliwa mikononi na pete zinazovaliwa masikioni na zinazovaliwa mikononi na vinginevyo vingi vinavyoendelea kuvaliwa na watu. Twende kile kitabu, twende kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 17.
17. 17 kuanzia mstari ule wa pili.
Ndio tuanze na ule mstari wa pili. Kumbukumbu la Torati sura ya 17. Twende pamoja mstari wa pili.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mmojawapo
Ndio. Ndio.
upewayo na Bwana. Nitarudia.
Ndio.
Ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako mojawapo upewayo na Bwana Mungu wako, mtu mume au mke afanyaye yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wako kwa kuvunja maagano yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tatu, naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni, vyovyote nisivyoagiza mimi.
Ndio.
Mstari ule wa 4, ukiambiwa hayo nawe umeyasikia, ndipo utafute kwa bidii, na tazama, ikiwa ni kweli lina hakika jambo lile, kuwa yafanywa machukizo kama hayo katika Israeli.
Ishia hapo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Tunaona maandiko yanatuambia ikiwa ameonekana, anasema ikiwa ameonekana katikati yako ndani ya malango yako, mke wako au mume wako au mtoto wako au mjukuu wako au baba yako au nani wako, kwamba anaabudu miungu mingine. Anasema kwamba anaabudu miungu mingine. Mstari wa 3 anasema naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu, au jua au mwezi au vilivyo katika jeshi la mbinguni, vyovyote nisivyoagiza mimi. Mstari wa 5 anasema ndipo mchukue nje malangoni kwako yule mtu mume au yule mwanamke aliyefanya jambo lile ovu, ukawapige kwa mawe wafe. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Lakini leo hii ukijulikana unaabudu miungu mingine, uweze ukapigwa na mawe ukafa. Tunapita humu na magari, tunaona watu wameweka kabisa masanamu, wameavisha nguo. Tunaona kwenye makanisa wenzetu masanamu yapo, watu wanaendelea kuabudu, lakini uwezo ukawafuata ukapigwa kwa mawe. Kwanza uwafuate uone, serikali itakufunga jela, inaweza ikakufunga yani usitoke. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa hiyo anasema kwamba jua Au mwezi, kama ameonekana kwenda kuviabudu, anasema umchukue uwapige kwa mawe. Kitabu cha Torati 4,
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4,
ndiyo mstari wa 19.
Twende mstari wa 19. Neno la Mungu linasema,
Linasemaje?
tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi lote la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Mungu anasema sasa, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu. Usije ukainua macho yako mbinguni ukashawishwa kuviabudu vitu hivyo, jua, nyota na mwezi, ambavyo tunaviona watu wameviweka mpaka kwenye misikiti. Watu wameweka vitu hivyo, wanaendelea kuviabudu. Watu wanaweka nyota, watu wanaweka jua, watu wanaweka mwezi na misalaba, watu wanaendelea kuiabudu vitu ambavyo ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona kumbe miungu ipo aina nyingi ambayo watu wanaendelea kuiabudu, nayo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Miungu hiyo ambayo watu wanaiabudu, maana haikuwaumba. Mungu akiangalia watu hawa, mimi ndo niliwaumba, lakini cha ajabu wanaabudu vitu ambavyo yani haviongei, havili, havinywi, havinusi, havitembei. Bwana ni mwema na wakati wote, na hata ukiviita haviitiki. Mungu anaangalia wanadamu wanaabudu vitu hivyo ambavyo ni chukizo mbele zake. Kwa hiyo sauti ya Mungu inaita, kama sisi watu wa Mungu tuliolielewa neno la Mungu, tutoke hapa ili kwenda kuwahubiri watu rehema za Mwenyezi Mungu na sheria zake zote, ili waweze kutambua ukweli, waachane na waache kuabudu miungu ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Kipindi kile cha Eliya tunaona kwamba wakati Eliya amemwomba Mungu mvua isinyeshe, tunaona misukosuko iliyompata. Ikafika wakati Eliya akaenda kwa Ahabu, mfalme Ahabu, akamwambia nikusanyie watu wote kwenye ule mlima wa Karmeli ili akajulikane Mungu wa kweli ni yupi, na manabii wote wa Baali ambao nawaamini inabidi wote wawepo pale wakusanyike ili tuangalie Mungu wa kweli ni yupi. Eliya na manabii wote wa Baali na Ahabu wakakusanyika pale ili kwenda kuangalia. Wakaletwa ng'ombe wawili wakawekwa pale, na Eliya akamwambia jichagulieni ng'ombe mmoja na mimi ng'ombe mmoja, alafu anzeni nyinyi kwa kuwa nyinyi ni wengi, mkatekate muweke kwenye madhabahu ili muombe kwa jina la Mungu wenu. Akiwasikia basi huyo ndiyo Mungu wa kweli ambao watu imempasa kumwabudu, na mimi nitaomba kwa jina langu. Kwa hiyo tukisoma tunaona kwamba wale manabii wa Baali wakafanya vile kama Eliya alivyosema, wakaanza kuomba, wakaabudu, wakalukaluka, wakasujudu, wakajikatakata na visu, wakajikatakata na nyembe ili kuendelea kumwomba Mungu wao. Lakini cha ajabu hakuna majibu yoyote yaliyotokea. Eliya akawafanyia dhihaka. Tena kitabu cha Wafalme,
Kitabu kile cha Wafalme,
Wafalme wa kwanza 18,
kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18,
Ndiyo
twende na ule mstari wa
mstari 18 na ule mstari, anza ule mstari wa 27.
Tutaanza na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
Ndiyo, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni
Eliya akawafanyia dhihaka wale manabii wa Baali waliokuwa wakiomba kwa jina la Mungu wao ambao ni Baali, hawakupata majibu yoyote. Eliya alikuwa akijiamini na alikuwa anajua kwamba Mungu wake ambaye anamwabudu ni Mungu wa kweli. Akasema muiteni, ni Mungu huyo, labda anazungumza au anasafiri au amelala, sharti afanyaje?